Audio Jungle.
Mimi nikikaa na mkurugenzi, kaka unanisaidiaje? Pale unajua sina nyumba, pale sina matundu ya vyoo, tunafanyaje? Huyu alikuwa juu. Ile milioni 5 ya umaliziaji ya darasa haikuwa kwenye bajeti. Bali nataka kusema vitu vingine. Haikuwa kwenye nini? Haikuwa kwenye bajeti. Tumepata madawati zaidi ya 100. Zahanati imejengwa asilimia zaidi ya 85 na halmashauri. Fedha zile aliyopitisha kwenye bajeti ni mimi diwani wenu. Kwa nini sikung'ang'ania mimi niwe mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa zahanati? Kwa nini mimi namtafuta mtu mwingine aje? Mimi nimeomba kura kaka Devi kwa watu. Sitolipwa, sitopata kura, sitochaguliwa kwa kumfurahisha mtu eti kwa cheo ama kwa nguvu yake. Nitalipwa, nitachaguliwa kwa kuwafanya watu wapate maendeleo. Kwa hiyo mimi msimamo wangu nitaendelea kuambia tulete watu, tuvute watu ambao wanaweza kutusaidia. Tunazindua zahanati ambayo bado ina mahitaji mengi. Tukija sisi wanasiasa tuna kawaida ya kuchanga, hata mimi hapa 200,000 nayo. Ningekuja siku kwa nini sina kuja na milioni? Jamani, mimi nimekuja nazindua na mimi hapa jengeni choo naacha milioni 1. Kwani kwa idadi ya hela ile ikikaa kwenye kiganja wala bonge anasema mtendaji kapewa milioni ajenga choo. Atamwambieni akaanze huo ujenzi. Akishimba shimo tu mpaka likifika chini milioni imefanyaje? Imekatika. Hivi ndugu zangu, kusoma sisi hatujui, hivi hata picha hatuoni. Fedha zilizoingia hapa milioni 110 zimetoka wapi? Halmashauri. Alafu leo hii unataka mimi bana nije kama nina uwezo wa kufanya wa kutoa milioni 10, si ndio? Sasa toa 10, tunataka tujenge matundu ya vyoo hapa. Kwani kuna shida? Ndugu zangu, kuna shida? Mimi naendelea kuambia hawa wenzetu wataalamu hawa ni watu walionyooka, tusiwatietie madoa. Hivi kweli hata kama hatumtaki, tunataka jambo letu tutafute namna, tusichafue watu wengine. Mimi ndugu zangu niwaambieni, mkurugenzi huyu aliyopo ni miongoni mwa wakurugenzi ambao nimewahi kukutana nao tena kwenye halmashauri mbalimbali. Kwa mimi naweza kusema namba moja, kwa mimi ndani ya mwaka huu wa fedha mimi nilikuwa na zaidi ya milioni 400 kwenye kata hii, zote zimekwenda kwenye vijiji na zimefanya kazi. Hivi wewe ukiwa mwenyekiti wa kijiji, sisi tunapata manufaa gani? Sisi tunataka maendeleo. Tukimleta mkurugenzi atakuja na wakuu wa idara wake, wa elimu atakuja, wa zahanati atakuja, wa afya anakuja na wakuu wa idara wake. Mkienda shule mna mtu anaye noti, sio mimi diary hapa nimekuja nayo, umeona hii? Nikitoka hapa nikifika nayo pale Dondwe pale, kama atatokea mtu atanatoa kijiji anawasimamia kwenye serikali yenu ya kijiji. Mmemtuma diwani, kazi yake ni kuwawakilisha nyinyi halmashauri. Chochote kinachokuja kwenye halmashauri, sio tu hapa Tengelea, kwenye halmashauri nzima, anayehangaika ni diwani wa eneo hilo. Na ndio maana niwaambieni, juzi wakati vinakuja vifaa tiba hapa, mimi nimempigia simu huwa, nikawa namuunganisha na watu. Unajua hao ambao naongea nao kwa ajili ya mambo. Huyu bwana kaleta kuta, akachukua vifaa, viko vitanda mle, viko mle ndani. Sasa nataka mimi mtu mimi naongea na huyu, si kwamba huyu alipigiwa simu na wataalamu pale halmashauri. Lakini hata viko vifaa vyenu vingine viko pale Tengelea. Mimi ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi, nilikuwa natafuta mtu wa mharibu mtu. Waliofanya ile kazi wakaenda sehemu huko, wakaambiwa unajua tutafanya hilo, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Unajua zile hali mkaa. Mtu aliahidi hiyo, yani hicho kikao mtu aliahidi kama ukihesabu zile hela inafika milioni 10. Au nini inasaidia nini kwa milioni 10 inasaidia nini? Sasa nyinyi ng'ombe ambao tunatakiwa tutoe, ulete uje umalize matundu ya vyoo. Hapa tuna shida ya matundu ya vyoo hapa. Naelewa vizuri ndugu zangu? Kuna wenzangu nadhani wananielewa vizuri wale ambao wameshiriki yale majambo. Kwa hiyo kama kuna mchele, ng'ombe, sijui nini, vile vitu viletwe ili vije kujenga matundu ya vyoo. Kwa sababu niligundua tukisubiri nyumba za mganga Sisi tutakuwa na miaka 20 mbele kuzindua zahanati zetu kwenye kata yetu. Tengelea ilikuwa haina nyumba, Dondwe isingekuwa na nyumba kwa sababu maana yake tumemaliza hivi, ilikuwa mwaka huu tulichofanyaje? Wameshazituma. Kwa hiyo eneo letu limepitishwa kwenye ujenzi wa sekondari, limepitishwa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini baada ya pale nilikuwa nafuatilia jambo kwa ukaribu, kujua kwamba ni tunafanya, maana usio na wasiwasi tutafanya, maana usio na wasiwasi bado sina mashaka. Yaani hapa mpaka nione ziko kimya. Zile fedha huwa zinakuja hata baada ya mwaka wa nini? Mwaka wa fedha. Yaani hazinaga limitation. Zingekuwa ni mapato ya ndani, tungesema zimefanyaje? Tumezikosa. Lakini kwa sababu ni za serikali kuu na wamethibitisha kwamba wanafanya, ninaamini watafanya. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua, kila mmoja kwa imani yake. Tuamini kwamba muda wowote fedha zitafanyaje? Zitasoma. Na nimesema kwa sababu zile fedha zinatoka serikali kuu, siwezi kuwakatisha tamaa. Ninaamini tuwe na imani, na kwa sababu wamethibitisha watafanya, watafanya. Kitu ambacho kinanipa imani zaidi kwa mwaka huu wa fedha, shule ambayo ilikuwa imepitishwa kujengwa ilikuwa ni moja ya Dondwe.
Mimi bahati nzuri naona wananchi lakini wote wameelewa. Unajua babangu kule amesema maneno ya msingi, mzee wangu amesema maneno ya msingi, lakini wewe umekuja mzee kama lenji. Unajua lenji msafara wake lazima ukilie. Wananchi, unajua hatari ya matibabu yani ni hatari kubwa sana. Mimi nimeona, nimekuja hapa, nimekuja Dondwe la Muile, kuna kampeni, sio Dondwe la Muile. Na nikwambie mambo yaende haraka haraka. Tena sema malaika walisema tusiumbwe toka watu wa fitina. Mungu akasema sinatosha bana, sisi hao binadamu watu wa fitina hao. Na Mtume anasema fitina kiumbe kicholaa. Ukikianza kitaanza na wewe. Leo ukimfanyia fitina mtoto mwenzio, kesho atakufanyia fitina mtoto wako wewe. Ni usingizi kinalala kile. Unakiamsha wakati wake bado, na unamwambia mke wangu na saa 4 natakiwa niamke. Mgeni yoyote hapa kija saa 2 usiamshe. Kakuamsha saa 3 lazima umpige mkeo, ukifuata matakwa yangu. Ndio fitina unaiamsha sasa. Ndugu zangu, maendeleo yanakuja kwa wakati, kila wakati. Hai kwa wakati mmoja. Hii dunia ilivyoumbwa Mungu hakuiumba siku moja yote. Imekaa ndio kuja kuumbwa sisi. Unasemaje bwana? Leo fitina kiumbe kibaya kutoka hapa ukaenda Mvuti, watu wa Dondwe jamani huko wanakuja, wamesema watu wa Mvuti leo wanakuja kukuweni. Watu wa Dondwe nao watachukua mapanga. Mnakupiga mapanga. Kumbe nyinyi mlikuwa mnapiga mna masikoni. Kwa hiyo mimi mheshimiwa diwani nikwambie tu, na hii kuna methali nyingi tu, muda umekwisha. Wakati umetegwa, kuna mtu mmoja alikuwa anatafuna nguo zake zinapanya, akakasirika, akautega mtego. Hilo lazima tulielewe. Upepo ndio rafiki wa mashua na ndio mashua huo. Ukiwa mwingi mashua itazama, ukiwa ndogo mashua ya homa. Kwa hiyo viongozi hawa wanakofanya kazi wanatakiwa tuwape ria na moyo, wajitahidi kuwafanyia kazi wananchi wao. Leo mheshimiwa diwani amejitahidi, natakiwa tumshukuru. Sasa leo tukiangalia kesi zitaendelea na wananchi tutapata huduma. Wewe ukiona mtu kadhulumu tunakwenda mahakamani. Kwanza mama, kina mama hapa wajawazito wajifungue, hivi vidonda vidogo vidogo tu kwa mwanamke avipewe pale, wewe kesi zako endelea nazo. Kwa hiyo mimi nishukuru halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji imefanya kazi, imefikia hapa. Maana imeanza msingi, serikali kuu, halmashauri ikaingiza hela, na nikushukuru mheshimiwa diwani. Unajua ndugu yangu mheshimiwa diwani bado kijana, unajua haya hata Nabii Yusufu imemkuta. Nabii Yusufu amemtosa kisimani ndugu zake. Wamemuomba kwa baba yake Mzee Yakubu wakacheze nayo, mwisho wa siku akamchukua akamtosa kisimani, kurudi akasema milioni na mbwa mwitu.
Wakapita wakaenda kumuuza katika soko la watumwa, akanunuliwa na mfalme pale pale. Bizulia akamwambia wewe kanibaka mume wangu. Akaingizwa jela, akapigwa mikwaju, akatafasiri ndoto, maana kisa chenyewe kirefu, na yule akaenda kuwa mfalme kule Sham, Misri. Wale wale maadui zake ndio akaja kula maisha kule Misri. Kwa hiyo ninafanya wewe Mheshimiwa Manda, haya watakula vizazi hivyo vilivyokuja. Na ndugu zangu, mimi nikwambieni, Mheshimiwa Rais anajitahidi kwa Tanzania kuwaletea mafanikio ya maendeleo. Ndio haya. Mimi nishakuja leo muda mrefu napita usiku analia. Na mzee aliyofanya haya, nikwambie mzee, leo umegawa eka 2 duniani, utazipata eka 4 akhera. Kuna watu wana hela nyingi sana duniani, kufunguliwa zahanati ni hatari. Bora ule mgomvi wako kamshtaki mahakamani, wananchi waendelee na mabadiliko ya maisha yao. Serikali itaingiza hela zake pale, na wakaguzi wamekuja pale. Na mzee nimekusikia muda mrefu unasema tu bana, kila maeneo wewe mkaguzi wa ndani unasema tu. Nilikuja hapa kuja kumnadi huyu. Unajua huwezi kumchukua mtoto wa mtu ukamshika hivi ukasema Allah Allah la ilaha illa Allah maulana, akubali. Mimi Mheshimiwa Diwani mgeni mwalikwa, na nilikwambia muda mrefu anza sema hawa ndio wananchi waliokuchagua. Lakini mzee kule amesema jambo, baba yangu kule, ukaseme ukweli. Maneno hayo unajua mzee kuchukua wewe. Maneno hayo aliambiwa Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani amekufa, baba yake mzazi akiwa na umri wa miaka 5. Mama yake mzazi akamwambia, akauza nyumba ya dinari 40. Akamwambia, mwanangu, nauza nyumba hii ukatafute elimu, maana alizaliwa Iraki mashambani. Ukatafute elimu. Lakini nakwambia mambo mawili usifanye. Usende kusema uongo. Uongo unamuudhi Mungu, pia utaniuzi na mimi mama yako. Ukaseme kweli. Ule msafara wa kutafuta elimu ulikuwa kama watu 40. Ukatoka pale ukavamiwa na majambazi mbele. Wakachachiwa wale, wakachukua visenti vyao. Yule Abdul Qadir Jailani ana umri wa miaka 9. Akapapaswa kidogo. Akaambiwa una hela? Akamwambia ninazo hela nyingi. Mimi nina dinari 40. Si ungesema tu bwana kwa umri wako sasa tungekudharau. Akamwambia mimi mama kaniambia nikaseme kweli. Nikisema uongo nitamuudhi Mungu, na nikimshamuudhi Mungu nitamuudhi na mama yangu aliyonizaa. Pale pale wale majambazi wakarudishia hela zao wote waliowapora. Wakamwambia kuanzia hivi sasa tuna silimu hizi, tunaunga mkono msafara huu tukatafute elimu. Sasa leo unajua leo mzee ameniambia jambo hapo kakangu, nisema na mwenye wanasiasa na watu washachoka. Nikushukuru sana, asanteni kwa kusikiliza.
Akupe afya njema, akukinge na kila husuda za kijini na kibinadamu, akukinge na wachawi wa kijini na kibinadamu, lakini pia akukinge na fitina za binadamu. Baada ya kusema hivyo, zahanati imekamilika na wakati wowote Allah akipenda itafunguliwa. Mheshimiwa Diwani, Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Jitahidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijajua imani yako ikoje, lakini imani yoyote itakayokuweko, Mwenyezi Mungu yupo. Mtangulize Mwenyezi Mungu juu ya hili, na ukisimama kwa ajili ya Allah kumwogopa, shughuli zote zitakwenda vizuri.
Tunapopambana na sisi tumsaidie. Sisi tupo kwa niaba ya kumsaidia diwani.
Inapotokea miradi basi tumuunge mkono. Mimi niwaombe tu wakazi wa Dondwe, fursa zikija tunazipokea, tuwe na mshikamano, tuwe tushamaliza zahanati zote kuzifungua za kata ya Tengelea. Tumeanza na Tengelea kwenyewe makao makuu, tunakuja Dondwe.
Ila nashindwa kuongea au kumzungumzia mheshimiwa diwani. Maana yake nikimzungumzia naweza nikatoka hapa mpaka Lindi. Lakini kwa kweli nampongeza sana sana sana. Lile darasa au lile boma halijakamilika, niombeeni dua ili huku napokwenda kupambana tupate kumaliza hili darasa.
Sana mama, umetubeba na sisi tunakuahidi tutakubeba wakadhi pasipo kutegemea, kwa sababu ya kuwastiri wanawake wenzetu. Lakini pengine tungekuwa na kituo cha afya, wagonjwa wasingekuwa wengi. Yasemekana, mimi nilipofika nimeambiwa Dondwe wagonjwa wa maradhi ya kisasa wako wengi, lakini sio kwamba sisi ni wahuni sana. Yawezekana huduma hafifu ya kiafya tunayoipata.
Shabani Manda ni diwani wa Tengelea. Leo tulikuwa na mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuja kueleza utekelezaji wa bajeti ambayo tumeifanya ya 2023 2024 ambayo yenyewe ndio imekwisha sasa, na tulipata fursa ya kuja kuwaelekeza wananchi miradi ambayo tumeifanya ambayo imefanyika katika eneo lao hili la Dondwe, ukiwemo ujenzi na umaliziaji wa jengo la zahanati ya Dondwe ambao kwa dhamira yetu tumepanga ndani ya mwezi huu tuweze kuifungua na iweze kufanya kazi. Kwa kazi yangu kubwa leo ilikuja ni kuja kuwaelekeza na kuja kukumbushana, lakini pia kuja kupeana kujua wajibu wetu na namna ambavyo tutakuja kutekeleza katika namna tutakapokuwa tumeamua kufungua zahanati yetu hii ya Dondwe. Kwa hiyo mambo ya maandalizi na vitu vingine nadhani yatafanyika, lakini tunategemea mkurugenzi mtendaji wa halmashauri awe mgeni wetu rasmi katika hafla yetu hiyo. Labda katika hii nitaka nieleze tu kwamba ndugu, nilikuwa nimekuja kuwaeleza wananchi kwamba dhamira yetu sisi ni kufanya maendeleo. Hatuwezi kukaa kama viongozi tukawa tunazungumza vitu ambavyo ni lele, ambavyo sio, yani sio vitu vya msingi katika maisha ya wananchi. Sisi tumeahidi, tumegombea kwa kuahidi kufanya maendeleo. Hatukuahidi kuwafanya watu watumwa, watu kuwapa vyakula, siwezi kuhangaika na watu kuwapa vitu ambavyo nadhani ni dynamic ambavyo havitadumu na muda mrefu. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nawasaidia kwenye kuwajengea miundombinu ya huduma katika maeneo yao, ikiwemo zahanati, ikiwemo madarasa katika shule ya msingi.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda Samia, tunamzimia Samia, chapa kazi Samia, mpenda haki Samia, tunampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia. Tunajivunia kuwa Tanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ajifukie mpenda mama, shime shimo ajifukie.